Kadhalika aya zinaonyesha ujubu hifdhi alfarji min nadhari alghairi, uwajibu wa mtu kuhifadhi utupu wake, yani uchi wake usionekane na mtu mwingine, awe ni mwanamme au mwanamke au mtoto mdogo. Haifai wewe kuonyesha utupu wako kwa mtu mwingine, illa ala zauja wal mamluka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihfadh aurataka illa min zawjatika au ma malakat yaminuk, hifadhi utupu wako usionekane isipokuwa kwa mke wako au suria wako, yani yule ambaye amemilikiwa kwa mkono wako wa kuume. Ama mtu mwingine ni mamnuu, kwamba kaona kwamba ni wanaume tu mkavua nguo zenu mkawa mko uchi, la, mkienda kuoga mtoni, mkaoga kisimani, mkaoga wapi, mkaingia bafu pamoja, la yajuz dhalik. Ihfadh auratak. Bali hata kama ikiwa hakuna budi wewe kuvua nguo zako, basi sema bismillah ili majini wasikuone. Sio kwamba uko peke yako basi wavua nguo zako utembea wenda huku nyumba nzima uko hakadha, la yajuz. Alistihya min Allah wa min almalaika,